Sana kwa safari kijana. Habari za ulikotoka kwanza.
Kwa kweli mzee wangu ni njema sana, na kijana wako nimepambana ili mradi kutimiza ile azma ambayo babu yangu aliiacha. Japokuwa kuna mambo mengi ambayo nimekutana nayo, na nina imani kwamba kupitia wewe kuna mengi ambayo nitayafahamu sana.
Sawa sawa, sawa sawa.
Lakini mbali na jitihada ambazo mimi nilifanya, kuna jambo ambalo bado sijalifahamu kwamba nimeshaipata hazina, na hazina ile niliyoipata, kuna jambo lingine ambalo natakiwa niliongeze ili niweze kuwa na nguvu kabisa, lakini bado sielewi katika safari yangu hii ni wapi ambapo nitaweza kupata nguvu nyingine za ziada, ili mradi kile kitu ambacho babu alikiacha niweze kukifanya kama yeye alivyotaka kukusudia kukifanya kabla ya kufa kwake.
Fikiri babu yako alikuwa ni kipenzi sana changu, ni rafiki yangu wa karibu sana, na nafahamu sana mahangaiko yake, lakini kwa jinsi ulivyokuwa umenielezea na mpaka ulipofikia, naamini kabisa kwamba kama hazina uliipata ya babu alikoweka, umejitahidi vilivyo, lakini ili uweze kufanya msaada na kusaidia kile unachokitaka na kuwasaidia binadamu, watu ambao wana matatizo yao kama alikuwa anavyosaidia babu yako watu, itabidi upate nguvu za ziada. Bado kuna safari ndefu, lakini naamini hii ya kwanza kama umefanikiwa, bado kuna safari ndefu mno, lakini naamini kwa ujasiri wako ili unaweza ukafanikiwa, ni kuwa tu upate maelekezo kwamba uelekee wapi, upite njia gani. Mimi naamini kabisa kwa mpaka ulipofikia huko kwengine utamaliza.
Ni maelekezo gani? Na hiyo sehemu ambayo nitaipata usaidizi na nguvu za ziada ni wapi?
Gumbo, kijana wangu, nikwambie, Kimbute alikuwa ni rafiki yangu kama nilivyokueleza. Kimbute alikuwa ni rafiki yangu sana. Kimbute alikuwa mwanamume, na safari ambayo ilikuwa inakubidi wewe uende, utaenda sehemu kama za Machui. Kuna mji unaitwa Machui huko, hiyo safari ndefu. Kuna sehemu moja inaitwa Kibaoni. Kibaoni utaingia sehemu moja ndani kunaitwa Kivindani. Huko Kivindani ndiko likuwa babu yako anakomalizia sasa mchezo wake. Baada ya hicho kitu ambacho umekipata kule, ndiko anakochukua makali mazito sana kule. Kwa hiyo mwanangu Gumbo, au mjukuu wangu niseme Gumbo, inakulazimu ufike safari hiyo kwenda kuchukua makali, na nafikiri ukifanya hapo na ukija hapo ukiniambia, mimi nitasema basi Kimbute ninaye tena.
Nimekuelewa sana mzee wangu. Najua kwamba hiyo ni safari ndefu, lakini kwangu mimi itakuwa ni rahisi tu. Kama azma ya moyo wangu ni kupambana na kurudisha himaya ya mzee wangu, babu yangu kipenzi, Kimbute wa Kimbute, ambaye ameniachia vitu vyake na nataka niwasaidie watu kama alivyokuwa anasaidia yeye, basi hakika mimi nitafanya kama babu alivyotaka kufanya. Naweza kufanya yote, lakini pia kupitia mawazo yako. Naomba Mungu anisaidie kwa safari hii nyingine niweze kwenda na kurudi salama. Asante sana.
Sasa hapa nafikiri ni kuombee ili uweze kufanikiwa na safari yako hii, kama nilivyokueleza mara ya kwanza kwamba Kimbute ni rafiki yangu wa karibu sana, na Nafikiria umekuwa ni muelewa sana, ukaona kwamba lazima nipite kwa mzee rafiki yake mzee Kimbute ili uweze kupata upako, wanasema. Sasa kwa hiyo mimi nafikiria mjukuu wangu, au nikupe upako wa kwamba lazima utafika hiyo sehemu na hakuna tatizo litakalokukuta.
Nashukuru.
Naamini utamenyana na kila lolote utakopita litashinda.
Nashukuru.
Utapita na utaweza kwenda kuchukua unani nguvu zote zile ambazo zimebaki sasa hivi. Nikupe dua ya Mungu kupa nguvu kidogo na sisi, maana bado tuko kwenye dini zetu.
Naam.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dunya.
Amen. Amen. Amin. Amina.
Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika safari yako, akuepushe na moto, akuepushe na mabalaa yote, akuepushe na manuksi ya njiani, basi ufanikiwe na kile unachotaka, kwa sababu wewe unataka kuwasaidia watu.
Amin. Amina.
Mwenyezi Mungu akupe safari njema.
Amina. Asante sana mzee wangu.
Karibu sana.
Haya. Haya.
Safari njema sana.
Haya.
Karibu sana mara nyingine.
Asante asante.
Ukirudi tuonane.
Haya haya.